Nakwambia hivi mjukuu wangu, huyu se fimbo nane, huyu mganga hapa Shemboko, nitakwenda mfanyia ushenzi ili ajue nini maana ya ubaya ubwela. Nitamfanyia vitu ambavyo hajawahi kufanyiwa. Maana mshenzi sana ule, yeye anajifanya anajua kila siku. Naomba we mtoto mdogo, uelewi kitu. Kama mtu kadogo kanisumbua sumbua kila siku, maana yake nini bana? Atajua leo ubaya ubwela maana yake nini.
Kula chuma hiyo mzee. Huo ndio ubaya ubwela sasa. Mzee, wewe si ulijidai kwamba wewe ni mbabe sana, si ndio? Eh? Eti umekaa na mjukuu wako unasema nikamwonyesha ubaya ubwela yule mganga Shemboko. Mimi ndo mganga Shemboko. Eh? Vipi umeshindwa kuingia? Nishakwambia wewe uniwezi mzee. Sasa mimi ndo nakuonyesha ubaya ubwela sasa. Huo ndio ubaya ubwela. Sasa mzee, mimi nakusubiri ndani, kama unaweza kuingia ingia. Karibu sana.
Mwalimu, nakwambia we, Elizabeth haliwezi jambo.
Subiani.
Naam mwalimu.
Usiwe na wasiwasi. Nitatumia njia zile zile za kupata dawa. Sawa?
Babu. Babu. Mbona una mawazo hivyo? Kuna tatizo gani?
Mjukuu wangu, najiuliza hivi ni kwa nini jana nilishindwa kufanya kazi yangu eh? Nashangaa nani kwa mara ya kwanza, kwa nini nishindwe kufanya kazi yangu? Lakini usijali mjukuu wangu, nitakwenda mizimuni kwangu, nitawaita mizimu, nitawauliza na nitaelezwa kila kitu. Hey, hivi hakuna mti mkubwa maeneo ya hapa karibu?
Mti mkubwa upo babu.
Jiti kubwa?
Ndio.
Basi huko ndiko nitakapokwenda ita mizimu yangu na kujiuliza, na itaniambia kila kitu, na nitakapojua ni nini kimefanyika watanikoma. Hey.
Abe babu.
Mimi nasafiri, lakini nitakuachia maagizo hapa. Nakuachia huyu mdoli na hii sindano. Hiyo sindano kazi yake ni kumdunga huyu mdoli mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana, jioni ama usiku, bila kukosa, mpaka mimi nitakaporudi. Sawa eh?
Sawa.
Ehe, nataka ufanye hivyo mjukuu wangu mpaka mimi nitakapokuwa nimerudi.
Mwalimu.
Sasa hapo itakuwa nafuu, kwa sababu itakuwa ni rahisi kwenda kumchukua yule ndoli anayefanya alimwengu aumie.
Sawa kabisa Kija, hiyo kweli itakuwa ni nafuu.
Halafu sasa tufanye kila hali tumdhibiti yule mzee kila tutakapopata taarifa.
Unajua Kija wewe, mimi nakukubali sana. Wajua zamani nilifikiri wewe ni comedy, lakini kumbe wewe una akili sana. Wewe ni tofauti na ile jingine ile inaitwa ile jirefu ile Subiani sijui. Tofauti, akili yako umemzidi sana yule.
Wajinga lile la sukula kidudu kidugu.
Basi mimi nikutakie kila la heri, kwa sababu tushaona kila kitu kilichofanyika. Wewe unaweza kwenda kwenye majukumu yako.
Aya mwalimu, agizo lako na amri kwetu si majini.
Sawa sawa kabisa. Safi sawa.
Babu, mbona umerudi tena?
Nimerudi, kuna kitu nilikuwa nimesahau. Kuna dawa ambayo ilikuwa nimwagie yule mdoli, lakini nikawa nimesahau. Nilipokumbuka nimeona afadhali nirudi nije nimwagie ile dawa, alafu mimi niondoke niende zangu. Sawa?
Sawa.
Sasa niletee yule mdoli.
Yala!
Mbona umemtupa tena mdoli babu?
Kwani nani ni undoli?
Ni sauti gani hiyo babu?
Ah, hiyo sauti ya kumfanya yule mdoli awe na nguvu zaidi. Ndio maana hiyo sauti. Sasa fanya hivi. Nenda ndani niletee kaniki na mfuko. Ukija utamfunika yule pale, utakunja, utamtia kwenye ule mfuko, utanipa. Sitafanya hivyo basi. Mfunike pale alafu mfunge funge, mtie kwenye mfuko nipe.
Mimi tena?
Wewe wala usiwe na wasiwasi wote. Ufanyiki lolote baya wala usiogope. Fanya hivyo ninavyokuagiza. Sasa mimi nitaondoka naye huyu na kwenda naye.
Ina maana unaondoka naye tena?
Hii inaondoka naye, nenda mrekebisha, nenda mtengeneza, kumpa nguvu zaidi. Nikirudi naye huko hakuna mchezi yoyote atakayeweza kumchezea huyo. Atakuwa na nguvu zaidi. Sawa? Wewe usiwe na wasiwasi mjukuu wangu, baki salama hapa. Mimi nakwenda, sitakawia, nitarudi haraka. Nitakuja naye huyo, usiwe na wasiwasi, sawa eh?
Haya, sawa.
Haya, haya. Baki salama.
Kivuli, kivuli, kivuli. Kivuli, oh, kivuli, kivuli. Kivuli, kivuli, kivuli. Kivuli, oh, kivuli, kivuli. Ah, Shemboko anapambana kutopoa.
Hii moyo kunilipuka sio ishara nzuri. Haya, hii ni ishara mbaya. Lazima kuna jambo baya limetokea ama litanitokea. Mungu wangu.
Mzimu wangu, nimekuja leo muda huu saa hizi kuja kuomba. Kuna vitu vinanishangaza. Mambo yangu naona sio kama zamani ilivyokuwa. Chonde Wakulungwa, nataka mambo yangu yarudi kama ilivyokuwa. Kumba kumba niwe kumba kumba kweli. Eti leo nimekwenda kwa Shemboko pia nimeshindwa kuingia. Tena isitoshe nimepigwa bakora za kichawi. Bila kutegemea, bila kutarajia. Hapana jamani, mzimu yangu msinifanye hivyo. Kumba kumba nataka niendelee na ukumba kumba wangu. Gwiji la wachawi sio tena vichawi chawi pia ama viganga pia navyo kunidhalilisha mimi. Chonde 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 Kakurungwa, msiniache peke yangu kama hivyo. Shemboko asiwe mtu wa kunihangaisha mimi, wa kunibabaisha mimi. Chonde.
Kivuli, kivuli, kivuli. Kivuli oh, kivuli, kivuli. Kivuli, kivuli, kivuli. Kivuli oh, kivuli, kivuli.
Karibu. Hamuna nichuze hivyo. Unitambua?
Mwalimu, samahani na kuingilia kwenye majukumu huyo. Ila naona kuna kizuri hiki kidogongo hiki. Nataka nikichukue ndo nacho koji nini? Maana nakiona bado hakijaanza hiki. Nikienda nacho huko ngola mtendembea vijimbo na mimi nitapata nke. Halindwa nke halindwa halindwa nke halindwa halindwa nke halindwa oyawe alende nke welewe. Ah, mwalimu we nakipenda.
Kijakazi wangu wewe, wewe mtundu sana. Basi nitakufikiria, haina shida.
Mwalimu, nishakuletea undugudi. Nkasumbufu hako kama babu wewe madefu mabaya. Lakini cha kufanya wacha nirudi nikaendelee majukumu yangu.
Sawa, Kija, nenda kaendelee na majukumu yako, lakini kuwa makini huko unakokwenda. Tumeelewana?
Sawa. Agizo lako ni amri kwa sisi majini.
Sawa, unaweza ukaenda.
Kivuli, kivuli, kivuli. Kivuli oh, kivuli, kivuli. Kivuli, kivuli, kivuli. Kivuli oh, kivuli, kivuli. Ah, Shemboko anapambana kutopoa. Wachawi no wamepamba moto, pamba moto. So sawa, navyofanya so sawa.
Na kama mnatusumbua sumbua,
So sawa, navyofanya so sawa.
Hapa lazima mtaelewa.
Kwani unafaidi nini ukichukua kivuli changu?
Mtajua mjui.
Kwani unapata nini ukichukua kivuli changu? Au shida unitese nisiishi kwa amani? Au shida unitese nitoweke duniani. Kivuli, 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 oh, kivuli, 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 oh, kivuli, kivuli. Unapambana siwepo duniani, yote ya nini? Na wewe ya nini hayo? Unapambana kivuli changu cha nini kinachonitesa mimi? Nini hayo?
Kichwa kinaniuma. Kuna usalama kweli nyumba hii? Na hey, upo?
Nipo. Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Nakuta nyumba kimya kama hakuna watu. Lakini nilipoingia tu ghafla tu kichwa kimeniuma hapa.
Hamna.
Usalama hakuna. Hapa usalama hakuna. Rei, mjukuu wangu, pana usalama kweli hapa nyumbani? Maana nilipoingia tu ghafla kichwa nikasikia kinaniuma kweli kweli. Eh?
Usalama upo babu, labda ni kuchoka tu na safari.
Kuchoka na safari eh? Nimekuwa naanza leo mjukuu wangu mimi kusafiri. Lakini haya nitajua tu, ngoja nikae nipumzike kwanza hapa. Allah. Yaani ulimpa dozi kama nilivyokuagiza.
Ndiyo, tena sana.
Nimpa dozi mara 3 kwa siku.
Tena sana.
Dozi ni mara 3 kwa siku, hiyo sana imetoka wapi tena? Ulimpa mara 5 nini au 7 kwa siku? Hey. Basi. Haya. Na mimi nashukuru nilikwenda salama, nimerudi salama. Mungu kajalia, nimekuja kukuta tena mke wangu bukheri. Eh?
Karibu chakula babu.
Asante. Na wana wewe tule wote.
Hapana, mimi nimeshakula tayari.
Kwa hiyo kila mtu ala peke yake.
Chakula hiki cha leo kitamu.
Yaani wewe kula.
Kitamu chakula.
Kula, nimekuandalia kwa ajili yako, hiyo ni zawadi yako.
Kwa ajili yangu mimi tu.
Kwa hiyo kula ushibe.
Nile nishibe. Ah, mimi nakula nishibe. Nakula nishibe. Ah, cha leo kitamu. Nisiwe mkosa fadhila, nashukuru nimeshiba. Asante sana kwa chakula kizuri.
Sawa, ila mimi naenda kwetu.
Wataka uondoke uende kwenu?
Ndiyo.
Kwani wewe umechanganyikiwa? Kuna kwenu kwingine zaidi ya hapa?
Mwalimu, njooni nishamaliza kazi.
Subiani.
Naam mwalimu.
Kazi imeshakwisha tayari. Mchukue huyo mwana wa kiumbe twende zetu.
Kauli yako ni amri kwetu sisi majini.
Sawa.
Mama yangu, yani nimekwisha.
Wanaweza miewe? Makame tukatana ngogo majaja. Sababu we nyumba yangu ndogo utaitia vumba. Haya, jitambe. Wasili kwambia mimi nitakuja eh? Kushamini? Wewe waniweze? Waniambia madevu mabaya miamba Osama bin Laden. Awa yewe. Ogopa timbwe we. Wanizinga kichakani wazani miote niweze. Sasa ngojea. Ya kwanza hiyo, ya pili aja.
Mama yangu kameniweza.
Leo ndo mwisho wa leo. Na hiki chakula kisikilizie hiyo, kula chuma ya kichwa.
Kivuli, kivuli, kivuli.
Mzee, nilishakuambia tangu awali kwamba mambo unayoendelea nayo hayafai. Sasa kwa sababu umekuwa mkaidi, mzee, mimi nakutia adabu hapa hapa. Tumeelewana mzee? Pumbavu kabisa. Natia dozi, natia dozi.
Ayo, yo, yo.
Nachoma.
Ai, oh, yo.
Natia dozi. Pumbavu kabisa.
Mwalimu.
Aha.
Nataka na huyu mjukuu naye aone.
Sawa, mwamshe. Ehe. Wewe sikiliza nikwambie wewe. Sio unageuka geuka kama paka hapo, sawa? Unageuka geuka kama panya alubana na mlango, si ndio? Sikiliza, huyu ni babu yako na wewe ni wewe. Sasa amekuamsha huyu ili uone ninavyompa dozi babu yako. Tumeelewana? Sasa mimi namdunga hapa ili uone mjukuu wake.
Ai. Aya.
Ehe. Mama, na nyinyi mmefuata nini?
Huyu alitudanganya. Alisema amekuja kwako na kuchukua dawa sisi tunywe, hata tukifanya uchawi hatutazurika.
Halafu
alichukua kivuli cha mjukuu wangu na kunambia kama sitorudi kwenye uchawi anaimaliza familia yangu. Ningefanya nini?
Okay, sasa sikiza mama nikwambie. Kabla hujaniambia mimi nilishajua tangu mapema kwamba huyu mzee amewarubuni nyinyi, lakini nyinyi hamkuwa tayari kurudi katika uchawi, ndivyo sivyo? Tumeelewa vizuri eh? Sasa mama nikwambie kitu kimoja. Nyinyi kuanzia sasa hivi mko huru. Mimi mganga Shemboko siko kwa ajili ya kuonea watu. Kazi yangu mimi ni kutibia tu. Basi sasa kwa kuwa huyu mzee na kiburi, mimi nampa dozi hapa.
Naumia.
Nachoma.
Waniumiza.
Nachoma tena.
Naumia.
Nachoma tena. Hapa hapa.
Aya.
Nakupa dozi tena.
Oh.
Nakupa dozi.
Ai.
Nakupa dozi tena.
Waniumiza.
Pumbavu. Mama nyinyi kuanzia sasa hivi mko huru, mnaweza mkaenda.
Nataka nimweleze maneno huyu. Mara ya mwisho kabisa ulonilazimisha niingie kwenye uchawi, nilikwambia ziji taivuma, yavumayo ni mawe. Mawe ni yale. Chukua upuuzi wako. Twendeni.
Na kavaeni nguo zenu za kawaida. Kesho mwamke mwende makanisani, mwingine mwende misikitini. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mtawalinda mpaka asubuhi. Mimi naanza kupumzika, sawa?
Haya.
Tumeelewana vizuri eh?
Ndio mwalimu.
Haya. Wapo kabisa.
Kija.
Ha?
Wacha nimtoe roho, wacha nimtoe roho, huyu mtoe roho, huyu mtoe roho. Na mwalimu atakapokuuliza utamwambia amepotea, utamwambia amepotea,
Subiani, subiani. Acha mambo yo, una hasira, una uchungu no. Punguza jaziba. Huyu ezarudi akawa mwema huyu. Hebu punguza jaziba wewe. Kashasema ataacha, asipoacha. Ewelewe. Shingoni halali yangu, anitambua huyu.
Oh,
JB Feeling.
Kivuli, kivuli, kivuli. Kivuli, oh, kivuli, kivuli. Kivuli, kivuli, kivuli. Kivuli, oh, kivuli, kivuli. Ah, Shemboko anapambana kutopoa. Wachawi ndo wamepamba moto, pamba moto. So sawa, unavyofanya so sawa.